Kwa kumshinikiza kujiuzulu katika wadhifa wake. Akishutumu wakosoaji wake kuhusu vitisho na maonevu ya mtandaoni, Koome amesema juhudi hizo ni za kumlazimisha aondoke ofisini na hazitafaulu, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Sibanduki ng'o. Jaji Mkuu Martha Koome ametoa onyo kali kwa wale wanaojaribu kumshinikiza ajiuzulu, akisisitiza kuwa hakuna kiwango chochote cha maonevu ya mtandaoni, vitisho au udhalilishaji kitakachomfanya aondoke kazini.
When I speak, I always confess that I'm a victim of cyberbullying, or is it called technologically facilitated gender-based violence? But I know the intentions. It's a business model. I don't know to achieve what, maybe to scare me, to distract me, to defame me, and hound me out of office, but they can try something else.
Katika taarifa yake, Jaji Mkuu ameeleza changamoto zinazoletwa na watu wanaojaribu kufisha uongozi wake, hasa wale walio na maslahi ya kifisadi ambayo utawala wake umeyakabili vilivyo.
It is climate change, it is corruption that has eaten the fabric of our society, and we in the judiciary occupy a special role of ensuring that we protect our society from these corrupt practices.
Akizungumzia ukosefu wa ushirikiano kutoka kwa vyombo vya utekelezaji wa sheria, Koome ameonyesha masikitiko kwamba ingawa mahakama huhakikisha haki inatendeka, baadhi ya wahalifu bado huepuka adhabu kutokana na changamoto za mfumo wa sheria.
We know we have dealt with the perpetrator and we are put him behind bar. But where we are put him behind bar, he is being trained, vocational training, training by the University of London to become lawyers. The other day we had 29 of them qualify as lawyers. What happened to the victim?
Jaji mkuu alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa kongamano la haki za binadamu la kwanza jijini Nairobi. Mahakama kwa mara nyingi imeshambuliwa kushoto kulia na watetezi wa haki za kibinadamu kwa kufumba macho na kutia masikio nta wakati haki za Wakenya zinakiukwa. Hata hivyo, kwa kuzindua mkutano huu, mahakama imethibitisha dhamira yake ya kulinda na kutetea haki za kibinadamu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya